Wafugaji wa vipepeo wameiomba serikali waruhusu kusafirisha nje ya nchi vipepeo baada ya amri ya kuzuia usafirishaji wa viumbe hai iliyotolewa miaka iliyopita kuwaathiri.
Tulikuwa tunasomesha vizuri wakati tunauza, lakini kutoka wametuzuia nani hii, tunapata madhara sababu ya matumizi kuhusu watoto. Unatakiwa kila siku mtoto akienda shule umpatie 200 ya kula shule, lakini unashindwa, hakuna. Ukijitahidi kwenye 50, 60 hukosi, kama ni bidii yako wewe mwenyewe.
Kabla mradi huu au biashara hii haijazuiliwa na serikali, ilikuwa inatusaidia kupata kipato na kuweza kutatua zile changamoto ambazo tunakutana nazo katika maisha ya kila siku. Kwa mfano, kusomesha watoto, kujenga nyumba nzuri, vile vile na kuweza kupata maji ambayo ni safi kupitia mabomba. Lakini baada ya serikali kusitisha vibali vya kusafirisha wanyamapori, basi vipepeo nao pia kama moja ya sehemu pia walisitishwa kusafirishwa. Kwa hiyo kitendo kile cha kusitisha kuwasafirisha vipepeo, ina maana kwa sisi wakulima kimetuathiri pakubwa, kwa sababu tumekuwa sasa hatuuzi mpaka dakika, ina maana hatuuzi kwa sababu soko, njia ya kusafirishia kufikisha bidhaa zetu kule sokoni hakuna. Kwa hiyo tunajaribu kuomba serikali kwamba iangalie sisi ni wafugaji, sio kwamba sisi tunakamata tu kutoka polini, hapana, sisi tunafuga na maana tunazalisha. Kwa tunapokuwa tunazalisha ile ziada ndio ambayo sisi tunatakiwa tunauza ili kuweza kupata kipato. Sasa inapokuwa imezuia, ina maana inasababisha sisi sasa kushindwa kupata kipato na kushindwa kuendelea na hii biashara. Kwa hiyo mpaka dakika ina maana biashara imesimama kwa sababu ya serikali kuzuia vile vibali.
Meneja mradi vipepeo Amani Amili Shegembe amesema kuwa wanaiomba serikali kuharakisha swala hilo.
Ufugaji kwa kila mkulima kwanza wa kipepeo unakuta anatakiwa awe na kizimba kwa ajili ya ufugaji. Alafu unakuta jamii tofauti tofauti za vipepeo zinatumia mimea tofauti tofauti. Kuna aina ya vipepeo ambao labda wanatumia mimea jamii ya michungwa. Kwa unakuta sasa kwa mkulima lazima kwanza awe na eneo ambalo atalishia hao vipepeo. Anakuwa na kizimba, na kwenye kizimba unaanza na idadi ndogo sana ya majike ya vipepeo. Unaweka kipepeo kama kipepeo yeye, unakuta kuna baadhi wanatumia maua, kuna wengine wanatumia matunda yaliyooza. Kwa hiyo ukimweka kwenye kizimba na ule mmea wake kama upo, mara moja ataanza kutaga mayai, na mara nyingi huwa wanataga kwenye majani ya ule mmea. Kwa hiyo kwa mkulima, shughuli anayofanya kila siku unakuta anakusanya mayai ya vipepeo, alafu anahifadhi kwenye vikopo vidogo. Baada ya muda, inategemea na hali ya hewa, labda baada ya siku 5 yale mayai yanaanguliwa na kuwa viwavi. Viwavi sasa unatakiwa kama kipepeo huyo anatumia mchungwa, yule kiwavi lazima umrudishe kwenye mmea jamii ya mchungwa ili ale. Kwa hiyo atakula, atakula, baadaye atageuka atakuwa buu. Sasa buu ndo huwa tunakusanya na kupeleka kwenye soko. Lakini kwa mkulima pia lazima abakishe mabuu mengine kwa ajili ya mzunguko. Kwa hiyo unakuta shughuli nyingine ukishaanza na mbegu idadi chache tu, baadaye ule mzunguko unakuta